Tumefika chuo cha SUA kwa lengo la kutoa elimu kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao wamekuja chuoni hapa kuanza masomo yao ya chuo, na tumewalenga mwaka wa kwanza kwa sababu tuko kwenye kampeni ya tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Wanakutana na watu wenye tabia mbalimbali, watu wenye tamaduni zao, lakini wanapoingia wale wengine wanapelekea kuingia kwenye tamaa ambazo ziko nje ya uwezo wao. Wengine wanajiingiza kwenye masuala mazima ya mahusiano ya kimapenzi na kusahau kabisa nini kimewaleta chuoni na madhara ya vitendo hivyo wanavyovifanya. Asilimia kubwa vitendo hivyo vinavyofanywa vinakuja kupelekea waingie kwenye changamoto za kiafya, waingie kwenye changamoto ya uhalifu. Kwa hiyo tumewakumbusha, lakini pia tumewazungumza nao kuhusu masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, tumewapa maana zake, lakini tumewakumbusha pia kuhusu swala zima la rushwa ya ngono wanapokuwa chuoni, ambayo inatokea kwa walimu au kwa wao kwa wao. Na rushwa ya ngono hii imebezi kwa pande zote, kwa wanaume na kwa wanawake pia. Lakini tumewakumbusha masuala mazima ya makosa ya kimtandao na matumizi sahihi ya mitandao. Kwa hiyo endapo watu watakwenda kinyume au watakengeuka masuala mazima ya kimtandao, ndio ile inaweza ikawapelekea wao kuingia kwenye makosa ya kiuhalifu. Tumewashauri hasa kwanza wanapoingia wasikubali kusajiliwa laini na mtu, lakini kingine wasitumie mtandao vibaya kwa ajili ya kudanganya umma, kutoa taarifa zisizo sahihi. Yeye ni mwanafunzi, anatakiwa concentrate na kilichomleta na atumie simu yake ipasavyo, na sio atumie simu yake kuweza kutoa habari ambazo hazihusiani na masuala yake. Kutokununua simu au vifaa vya kimtandao nje na sehemu husika, kimaanisha kuna wale wanaonunua mtaani au wanauziana wao kwa wao kwa kuangalia tu urahisi wa bei na urahisi wa upatikanaji wa kifaa kile cha mawasiliano. Kwa hiyo tumewakumbusha njia sahihi ya kuweza kujiepusha na makosa hayo ya kimtandao.